Wasiwasi umeendelea kuwagubika wadau wa elimu kuhusu idadi ya wanafunzi kwenye shule za umma kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoendelea kujiunga na kidato cha kwanza.
Na chama cha walimu wa shule za upili na taasisi za masomo KUPPET sasa kinaitaka serikali kutoa kwa haraka fedha zilizotengewa kufadhili miundo msingi ya shule ili kukabiliana na changamoto hii.
Na kama Makori Ongechi anavyotuarifu, msimamo huu unajiri huku hofu pia ikiwa kwamba shule nyingi zilizopewa hadhi ya kitaifa hazina miundo msingi thabiti.
Msimu wa wanafunzi kuingia kidato cha kwanza unapokaribia kufika tamati wiki hii, wadau tofauti katika sekta ya elimu nchini bado wanazidi kuonyesha wasiwasi kuhusiana na idadi kubwa ya wanagenzi hao wanaoripoti shuleni. Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kikisema shule nchini zimezidiwa na idadi hiyo.
Shule zetu zimeadmit watoto wengi sana kiasi ya kupita zile infrastructure ambazo ziko shuleni. Kwa hivyo tunapoongea saa hizi, yale mashule ambao yalikuwa na admit takriban watoto kama 100 wameweza kuadmit zaidi ya 300.
Kulingana nao, Wizara ya Elimu imekosa kuachilia pesa zilizotengwa kugharamia ujenzi wa mabweni na madarasa, hatua ambayo katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori anasema huenda ikaathiri masomo pakubwa.
The 100% transition has caused a lot of strain on basic infrastructure in secondary schools. There are limited classrooms, the toilets are not sufficient, those which run boarding sessions do not have enough space in the dormitories, and also sufficient space in the dining area. And unless this issue is addressed, we expect a crisis in the general administration of schools in the intervening weeks.
Na huku hayo yakijiri, imebainika kwamba shule nyingi zilizopandishwa vyeo na kupewa hadhi ya kuwa shule za kitaifa bado hazina viwango vya kitaifa. Wazazi na wanafunzi wangali wanapendelea shule za kitaifa za awali. Mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za sekondari nchini Kahi Indimuli sasa anasema shule za serikali zinahitaji ufadhili wa haraka na si tu kwa miundo msingi bali pia kuongezewa kwa idadi ya walimu.
Of course, there have been challenges of infrastructure development in the newly promoted schools. And this we still continue to request the government to continue putting in more funds so that the schools can improve their infrastructure to the level almost, if not the same as the original 18.
Idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari ilianza kuongezeka pakubwa baada ya serikali kuanzisha masomo ya bure katika shule za msingi, idadi hiyo ikiongezeka hata zaidi kufuatia kupitishwa kwa mfumo wa serikali wa kuwapeleka watahiniwa wote katika shule za sekondari kwa 100%. Wanafunzi wanapozidi kuongezeka shuleni kwa pakubwa, miundo msingi kama vile madarasa, vyoo na mabweni vimebakia kama ilivyokuwa awali. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.